Tumezaa, tumeshaonyeshwa vile tunafaa kukula, sasa tuonge story ya kupump. Sasa mi naanza na experience yangu sababu mi ndio kama ule mwenye hakuwa anajua sana, alafu we ndio ule expert. So nilibuyingi pump. Pump yenyewe ilikuwa manual, so unaekelea hapa hivi, alafu unafinya, unafinya, unafinya. The first 5 days uko unasikia nikaa boob yako imepasuka into two pieces.
I know.
Pressure tu. So nikaitupa tu, nikaanza na mkono. Wase Arimis ni ya kunyonyesha, si hiyo shughuli zingine. So kaba ya Arimis. So Arimis sasa at least ilikuwa inasaidia juu ukishaosha boob ishakuwa safi, nikaanza kupump na mkono. Wewe una feel ni gani ndio inaweza weza?
Actually, you are doing the right thing kwa sababu the first few days maziwa inakuanga thick, ile yellow and very thick, eh?
Yeah.
Inaitwa colostrum. So hiyo colostrum haitokangi vizuri na pump.
Okay.
So it's best to kutumia mkono.
Okay.
So you are actually doing the right thing and good job for that.
Oh.
Yes.
Mi ni juu niliacha kuumia. Maziwa kitu ulikuwa unavuruta unasikia.
No, actually you are doing the right thing. The first few days it's recommended utumie mkono because hiyo maziwa ni thick.
Sawa. Okay. Okay.
And then unaona kitu hu happen ni wamama wakiona haitoki na pump unasema sina maziwa.
Bana wana give up.
So kama wewe wanaweka pump kando lakini hawajui wanaweza toa na mkono.
Na ni na mkono.
So mama anaanza formula and that is how your milk finishes.
Ah.
'Cause utoi
Juu aim ni stock, we bora inatoka, ndio maziwa mwili yako inajua maziwa ina need stock.
Exactly. It's science.
Haya, swali lingine huko kwa hosi sababu saa zingine mimi ndio nitazalisha mama, alafu sasa mama anakwambia unajua maziwa yangu hata ikujangi, maziwa yangu imekuja after 2 days nini nini. Ni how long yenye kabla mama aanze kuogopa ati hana milk?
Mara mingi utaona wamama wengi maziwa inakuja around day 2, day 3, but for that milk ndio ikuje lazima kitu ya kwanza hata nyinyi mnaambianga wamama wakipata watoi, latch your baby, eka mtoto kwa matiti.
Yeah. Mapema.
Kwa sababu hii day 1 mtoto ana need 5 ml of milk, ana need 2 drops. So exactly.
Ka shot.
Kama ka shot tu.
Kama ka shot, eh.
So mweke kwa matiti, hata kavutavute kidogo, eka kwa hii matiti ingine hata kavutavute kalale.
Eh.
So ukishinda ukimlatch, maziwa itatoka, and by day 2, day 3, imagine maziwa inatoka.
Bas. Eh. Unafaa upump ka how many times?
So hii story ya kupump ni ina depend na mtoi wako venye ana feed.
Okay.
Because the first priority ni mtoto ashibe kwanza, si ndio? Na the first few days you're supposed to, unafaa kunyonyesha mtoto on demand. Usikuwe na schedule ya kunyonyesha mtoi.
Yeah. Okay.
So mtoto wako akinyonya, akishanyonya, every time mtoto ananyonya, after that empty. So hakuna ati story za unafaa kupump how many times, because you're breastfeeding on demand the first few days.
Yes. Yes.
And then mtoto akiendelea kugrow, sasa si ndio utaona venye schedule ya mtoto iko. Na watoi wengi wakiwa wadogo, utaona schedule yao maybe inakuwa kananyonya, kanalala 3 hours. Unaelewa?
Acha nikwambie kitu moja inanibamba saa hii. Ulikuwa unaonyesha mtoi ikiisha, mi sikuwa na pump saa hiyo saa hiyo. Hata sikuwa na pump, na nishalala nishamaliza.
Ameshiba.
Kumbe idea ni umalize upump na upumpie ingine juu every time ulikuwa unabakingi na boob moja ni so kuliko ile ingine.
Exactly.
Miaka kaa 2 unakuwaga tu hivi.
Alafu the other tip ni hata akisha nini, akishanyonya, cause mara mingi atanyonya breast moja. Make sure umeempty pia breast amenyonya na hii ingine sasa fully pump.
Juu bado pia inamwagikanga saa zile unanyonyesha hii ingine.
Inamwagikanga,
Ala. Gai, kumbe hata mimi niko class. Tuonane.